Fata kingine lilo. Oh, lilo. Ah, najua hana kitu ila lilo.
Mpinga. Mpinga. Sio kawaida yako kukuona mtaani kwa miguu. Nimezoea kukuona na gari muda wote. Vipi? Kulikoni?
Amna, ni lifestyle tu.
Lifestyle kaka. Basi sawa, huenda ikawa napunguza kitambi hicho. Vipi, mbona Ratina anampigia simu yake haipatikani?
Dada Ratina sasa hivi hatumii simu.
Ratina hana simu? Mpinga, kwa maisha yenu nyinyi, Ratina sio kukosa simu. Alafu mbona kama kuna kitu ambacho kinanichanganya? Wewe huku nimekuona kwa miguu. Ratina hana simu. Au kuna kitu ambacho ananificha? Lakini sio kesi. Kuna simu hapa ambayo siitumii mara kwa mara. Umeona simu? Naomba nikupatie umpelekee Ratina ili nipate mawasiliano yake. Mpinga, mbona kama haupo sawa?
Hapana. Ila wewe ulishamwacha. Na sio kwamba hana simu. Ila simu ameiweka ndani kwa maana hataki kabisa kutumia simu.
Okay, sawa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Siku zote mwanaume lijali hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Na ndio maana hata dini ya Kiislamu inaruhusu kuoa wanawake wanne. Alafu kitu kingine, dada yako mimi alinifumania mara moja tu. Haimaanishi kwamba hatuwezi kurudiana. Bado nampenda Ratina na bado namuhitaji. Au wewe hutaki mimi niwe shemeji yako?
Kama nilivyokuambia, simu ameiweka ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ngoja niende, tuna safari.
Sawa, hakuna shida. Nitakutafuta kwa mazungumzo zaidi.
Shazna. Shazna mke wangu. Hivi haya uliyofanya umekusudia ama? Kwa sababu unawezaje kwenda kuchukua mkopo bila kuniambia? Na isitoshe umeniachia madeni mengi sana. Na nimekuagiza China upeleke mzigo. Mpaka sasa hujanipa majibu yote. Pia kwenye simu haupatikani. Sijui nifanye nini. Sema sawa. Nishajua cha kufanya.
Mpinga, mbona sasa hivi uko rafu kiasi hichi? Na sijakuzoea ukiwa katika hali hii. Shida ni nini?
Hamna. Mbona ni kawaida tu ndugu yangu.
Kawaida. Okay. Alafu ile siku kilitokea kitu gani? Maana hukuniambia kitu chochote.
Uliondoka tu ghafla na yule mwokota makopo.
Yule sio mwokota makopo. Alikuja kunipa taarifa kuwa dada yangu anaumwa.
Latina anaumwa? Ni kitu gani ambacho kinamtatiza?
Ana uvimbe tumboni na ndio kitu ambacho kinachomsumbua.
Pole sana Mpinga. Na kwa situation kama hiyo lazima tu utakuwa harafu. Sasa hapo si mnatakiwa mumpeleke India kwa ajili ya matibabu au mmeshampeleka?
Hapana. Mbona hapa pia panawezekana kwa matibabu yake.
Shida sio hapa. Shida tatizo wamepata wakina nani? Na kwa maisha yenu ninavyowajua, mtu akiumwa mafua tu anapelekwa South Africa kwa ajili ya matibabu. Ila pole sana. Je, dada yako yuko hospitali gani ili niweze hata kwenda kumsalimia?
Tuachane na hayo. Vipi kuhusu chuo, kunaendeleaje huko?
Kwa taarifa ambazo umenipa, lazima nimfikishie lecture ili mambo yasije yakawa mengi.
Nitashukuru sana rafiki yangu. Wewe ndio rafiki uliobaki wa kweli katika maisha yangu. Roku, ngoja basi mimi nikuache.
Haujanijibu lakini uko hospitali gani?
Nilikuwa na mpango wa kwenda. Kwa hiyo nikiwa naenda nitakupitia basi tuweze kwenda wote.
Nikisema nilaumu takufuru, na hili nalo litapita. Msalaba niliobeba ni zaidi ya umri wangu.
Mpinga leo sijamuelewa kabisa. Mbona kama kuna kitu kinaendelea? Kwa ninavyoifahamu hii familia sio ya kuwa kinyonge kiasi hiki. Imekuwaje leo mpaka Mpinga anakuwa kinyonge hivi? Itabidi nifuatilie kiundani. Haiwezekani Ratina hatumii simu pasipokuwa na sababu zozote. Nitajua ukweli tu, na Ratina lazima nikuoe. Haiwezekani niteseke kwa ajili yako leo nikuache. Haiwezekani.
Shikamoo mamangu.
Marahaba za kwako.
Salama, tunamshukuru Mungu. Hivi kwani kuna tatizo gani mamangu baina yangu mimi na wewe? Kwa sababu inafika stage mpaka wewe unakuja kumwambia mwanangu mimi maneno ambayo yanafanya mpaka mwanangu anakosa raha. Mwanangu anakosa amani. Inafika stage mwanangu anaanza kunidharau mimi, ananichukia mimi, anamdharau babu yake, anamchukia babu yake. Kwani shida mama iko wapi? Na wewe mwenyewe unajua kabisa chanzo cha mimi kuachana na mwanao. Mwanao nilikuwa namfumania daily kila siku itwayo leo. Never miss mwanao namkuta na watu mtaani. Anani disrespect mpaka ndani kwangu. Analeta wanaume mpaka ndani kwangu. Just imagine mama. Unajua hivi vitu, yani hivi vitu vinavyoenda, najitahidi sana mamangu kukaza moyo wangu kunyamaza, lakini inafika stage sasa naona nahitajika kusema kitu, pengine labda naweza nikapona. Kwa sababu sioni haja ya wewe kumwambia mwanangu maneno ya hatari, unamjaza maneno ya uongo kuhusu mimi kuachana na mama yake. Kweli mama?
Mungu we, nipe subira kwanza nipate uvumilivu. Hivi we mtoto Mwafrika kweli wewe au sio mwenzetu wewe wa mtu wa nje? Maana ungekuwa Mtanzania usingenisimamisha mimi mamako mkwe na kuniambia kashfa kama hizo za mwanangu. Wewe Maneno kama hayo unaongea na mshenga wako au unaongea na baba yako mkwe, sio kuongea na mimi. Hivi wewe unajua mila na desturi wewe, au unalopoka lopoka tu hivi? Una matatizo gani wewe? Sikiliza nikwambie Zungu, mimi hapa unavyoniona naweza kubeba mizigo yote ya duniani, lakini zigo lako limenishinda. Chizi wa mwisho wewe.
Kwa hiyo mama unamaanisha kwamba mimi nikiona tatizo basi ninyamaze, nisiseme ukweli kwamba hili ni tatizo. Kama mama ina maana hapa wakisema usipite ni hatari, wewe unataka umtafute mtu ambaye amesema hapo usipite ni hatari baada ya kuacha kupita. Wewe umeambiwa huu ni moto, moto unaunguza. Baada ya kusikiliza watu walichosema kwamba moto unaunguza, basi wewe unagusa. Yaani mimi naona kabisa hapa natakiwa nikufuate wewe, ndio umeongea maneno, nimfuate mshenga eti kwa sababu wa Tanzania sio mila zetu. That is not fair. If there is something wrong, I used to talk. Siwezi kukaa kimya kama naona vitu vinaenda ndivyo sivyo mamangu. Siwezi kabisa kukaa kimya. Yaani hicho ni kitu ambacho hakitawezekana kwenye maisha yangu. Nikiona mamangu unakosea, hata kama iweje, nahitajika nikwambie ili ujirekebishe. Yaani siwezi nikaacha wewe unakosea alafu na nyamaza kwa kulea magonjwa. Mimi lazima nitakuelekeza. Ukimind is up to you.
Tatizo lako huna adabu. Ninachokushangaa wewe, mila zetu na desturi hazisemi eti wewe unisimamishe uniambie matusi kama hayo. Hivi hujui kama umenitukana? Kwa nini uniambie maneno ya mwanangu? Kwa nini uniambie eti ni mwanao nimemfumania sijui nini? Unavyoniambia hivyo mimi ndo nimemtuma? Baba, kuwa na adabu basi, kuwa na heshima. Kwenu hakuna wazazi? Kwenu hauna mama? Nauliza na kuuliza, katika familia yako huna wazee kama mimi? Au hiyo mineno unaweza kuongea naye yule kipara wako yule chizi yule mwendawazimu mzee Shah, unaweza kumwambia maneno kama hayo? Sasa usipofunzwa na mama yako, ulimwengu utakufunza, na nitakufunza kweli, nitakufunza adabu. Shetani mjinga wewe, pumbavu. Na mwanangu alikupendea nini wewe kokoko kama wewe? Liangalie kwanza. Ndepanya wewe, nenda zako huko na ukome kuniambia tena siku nyingine maneno kama hayo. Kama huna neno zuri la kuongea na mimi, sitaki unisimamishe. Kwanza sina mtoto kama wewe. We vipi unajisumbua hapa kwangu? Utayatimba na utayatindinganya. Mjinga wewe.
Vipi dada? Mbona umekuja kujificha mbali hivi?
Nimeamua nije nipumzike hapa kwa sababu kuna upepo mzuri.
Vipi? Umesikia kuwa Shedrack amerudi lakini?
Sasa kama karudi, yeye ananihusu nini mimi? Alafu nishakwambia kwamba yani kwa sasa sitaki hata kumsikia wala kumuona.
Dada, hata kama mmeachana, lakini haimaanishi ndio kuwa kuna ugomvi namna hii.
Sikia mdogo wangu nikwambie. Mimi kwa sasa nina maisha yangu na yeye ana maisha yake pia. Lakini tambua kwamba Kiumbani nampenda sana, naye pia ananipenda. Kwa hiyo sitaki kabisa.
Hata kama mapenzi yameisha, si mnaweza mkaeka hata urafiki, kwani kuna shida gani?
Wewe ushawahi kuona wapi kitu kama hicho? Kwamba mlikuwa wapenzi, mnarudi kuwa marafiki. Kwa sababu mkiwa karibu mnaweza mkarudisha mapenzi yenu. Na mimi sitaki kabisa hilo lijitokeze.
Basi sawa, mimi nilikuja kukupa taarifa hiyo hapo tu. Kama uhitaji hata kusikia hilo, haina shida. Basi mimi naingia ndani basi hapo mara moja.
Ujue mwanangu, inabidi ukaze sana kwenye masomo, ndio atakayo kusaidia kwenye maisha yako.
Mama, mimi nakuelewa. Hata usipotumia nguvu kubwa kunielekeza.
Ni sawa unachokisema, lakini na mimi ni wajibu wangu kukukumbusha. Ni sawa na mtu ambaye anaweza akalima shamba akakosa kulipalilia, hawezi kuvuna mazao mazuri.
Sawa mama yangu kipenzi, ndio maana nakupenda mama yangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Vipi, naona umeongozana na mwanao na mimi nilikuwa nakuja huko nyumbani.
Sawa, basi ngoja niwaache na rafiki yako. Vipi? Bado upo kwa bibi yako, upo kwa babu yako?
Kwa sasa hivi nipo kwa bibi, ila likizo ikiisha nitarudi kwa babu.
Basi sawa, ngoja mimi niwaache na rafiki yako Chibu. Nendeni nyumbani mkaendelee kujisomea na mwenzio. Mimi ngoja niendelee na safari.
Sawa.
Halo? Yamekuwaje tena? Mbona wanapenda sana kutufuatilia? Wamemtaka Kingu, tumewapa. Sasa nini tena? Mbona wanazidi kutusumbua? Mwanangu, usifike huko. Wanawake ni watu ambao wanatambuliwa sana serikalini. Ukifanya maamuzi kama hayo, unaweza ukajikuta pabaya mno. Usijali mwanangu, punguza jazba, yatakwisha.
Safi, niambie tajiri.
Tajiri nani wewe na kwani unawajibika hapo?
Ndio kama unavyoona ndugu yangu. Hizi ndo harakati za mtu mweusi. Bila kutoka kuna uwezi kwenda kinywani.
Ni kweli ndugu. Ila wewe majanga yamekuzidi. Maana una mgonjwa na bado mwenye nyumba kakutolea vyombo nje. Si udhalilishaji huo?
Hamna, ile ilikuwa ni haki yake. Maana unajua ni nyumba yake. Afu na msaada huwa sio lazima. Kwa mimi sikulichukulia kiukubwa kihivyo.
Pole sana ndugu yangu. Mungu atakujalia hii mitihani utaivuka.
Ndugu yangu, likipita hili nitashukuru Mungu sana sana.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi ngoja niende nikawajibike maana ushapata uhakika wa kula hapo.
Basi sawa. Mimi ngoja niendelee kuwajibika hapa ndugu yangu. Tutaonana kwa muda mwingine.
Huyu mtoto kawa mtaani tena. We Kingu!